Ili kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Habari, kwa majina naitwa NASIR MANSOUR Juma na leo tutaongelea kuhusiana na maambukizi ya mfumo wa mkojo yajulikanayo kwa jina la U.T.I. Watu wengi wamekuwa wakiyafananisha maambukizi haya na maradhi ya zinaa. Hii ni kutokana na kwamba maambukizi haya hushambulia na kuathiri sehemu zinazokaribiana na za siri au hata sehemu zenyewe za siri za mwanadamu. Lakini je, ukweli ni upi kuhusiana na maradhi haya na wataalamu wanasemaje? Neno U.T.I ni kifupi cha neno Urinary Tract Infection. Kwa Kiswahili ni maambukizi ya mfumo wa mkojo. Maambukizi haya husababishwa na bakteria waitwao Escherichia coli ama E. coli ambao hupatikana katika utumbo mpana, yaani colon, na kusogea hadi katika njia ya mfumo wa mkojo kupitia tundu ya haja kubwa na kuweza kuathiri sehemu mbalimbali za mfumo wa mkojo ikiwemo kibofu cha mkojo pamoja na figo. Kwa kawaida wanawake ni wahanga zaidi wa tatizo hili la U.T.I kwa sababu ureta zao ni fupi na zipo karibu na rectum. Au unaweza kusema kuwa njia ya mfumo wa mkojo wa wanawake ni fupi na ipo karibu na sehemu ya haja kubwa ambapo bakteria hawa wa E. coli husogea baada ya kutoka katika utumbo mpana na kuweza kuleta athari kwa muhusika. Ukitoa mbali wanawake, yapo makundi mengine ambayo yapo hatarini zaidi katika kupata ugonjwa wa U.T.I. Makundi hayo ni kama mama wajawazito, poor hygiene, yaani watu wasiojisafisha mwili, vyoo pamoja na nguo za ndani na kadhalika, mabadiliko ya bakteria wapatikanao sehemu za siri, yaani change in normal flora, muhanga wa U.T.I yenye kujirudia rudia, kufanya ngono zembe na mengi mengineyo. Ikiwa una swali lolote kuhusiana na tatizo hili la U.T.I, usisahau kuuliza kupitia katika sehemu ya komenti yako, nasi tutakujibu kwa ufasaha. Karibuni sana.